Wanaopenda kusafiri mara kwa mara, yaani watalii serikalini, wameonywa dhidi ya safari zisizo na faida, huku ikiibuka kuwa wakuu wa idara mbalimbali serikalini wanafaidika kutokana na marupurupu ya safari zisizo na faida kwa wananchi. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa akisema asilimia 80 ya huduma zote za serikalini zitafuatiliwa kwenye mitandao ya kidijitali.
Serikali imezindua mitandao ya kidijitali ili kufuatilia utekelezaji wa miradi ya umma nchini na gharama zake. Haya yaliibuka baada ya maandamano yaliyofanyika miezi kadhaa iliyopita, mojawapo ya malilio ya waandamanaji ikiwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma.
We have had instances for the last 2 years where our officers have let the president down.
Huku akizindua mitandao haya, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwaonya wafanyikazi wa serikali wanaosafiri kiholela.
The President of the Republic of Kenya is a symbol of national unity, and his office is a symbol of authority for the Republic. When he pronounces himself on a matter, that matter is as good as law.
Serikali sasa itatilia maanani matumizi ya fedha za umma hasa kwa miradi kutoka ofisi ya rais.
There have been instances of senior officials traveling abroad without proper clearance approval, which violates the set values and principles of public service. With this system in place, Your Excellency, it will now be possible to have a history of all the travels which each and every officer in the public service has made at the press of a button.
Na kisa cha kutatanisha.